Maelfu ya familia huko Msambweni, eneo bunge la Voi katika kaunti ya Taita Taveta, huenda zikalala kwenye kibaridi baada ya nyumba zao kubomolewa na mjenzi wa kibinafsi.
Mjenzi huyo wa kibinafsi anadai kumiliki ardhi ambako familia hizo zimeishi kwa miaka mingi.
Familia zilizoathirika zimesema hazikupewa ilani yoyote ya kuwafurusha kabla ya ubomoaji huo.
Baadhi yao walikuwa wameenda kazini huku wengine wakiamshwa na kamsha za majirani zao kwenye kisa hicho kilichotokea mapema asubuhi.
Mapambano yaliyodumu kwa miaka kadhaa baina ya familia kadhaa na mjenzi mmoja wa kibinafsi katika eneo la Msambweni yalisababisha haya. Familia hizi zilitazama tu huku nyumba zao zikibomolewa moja baada ya nyingine. Baada ya kuachwa bila makao, familia hizo zilijitahidi kunusuru chochote. Juhudi za gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime na mbunge wa Voi Abdi Chome za kusitisha ubomoaji huo hazikufaulu.
Inga imejaa, wameweza kubomoa manyumba, nyumba yangu imebomolewa iko chini hapa. Sasa tunashangaa tutaenda wapi? School fees, shule ndio imefunguliwa. Mali ya kwenda peke yake hatuna, mali ya kukaa hatuna. Tutaenda wapi serikali?
Na nyumba zinavunjwa na uharibifu umefanyika, vitu vya watu kuharibiwa ndani ya nyumba, na hawatambui, hawataki kujua kwamba wewe ni nani ama wewe ni nani, wanavunja. Na hata ukiwaambia wasimame, wanasema tunafanya kazi yetu, wanafata order.
Tumefanya bidii, mtu amechukua loan kujenga, alafu ghafla asubuhi unaamka kwamba unaambiwa kwamba uruhusiwi kukaa pale, uondolewe. Sasa tumekuja hapa, kuna machungu sana. Ukiangalia tingatinga hapo inaharibu mali ya watu.
Wakazi ambao nyumba zao zilibomolewa wanadai kwamba hawakupewa ilani yoyote.
Tukiwa tumeanza kubomolewa, wengine hata hatukupewa notice, tulikuwa hatujui. Kama mimi nilikuwa ni mpangaji katika mtaa, nimeshtuka tukiwa tumefumaniwa asubuhi, tingatinga imekuja na maskari, tukaanza kubomolewa manyumba yetu.
Hatuna masehemu ya kuishi. Sasa hii ni bwenyenye anakuja anatubomolea nyumba, tutaenda wapi? Utakuta matajiri wengi wana maheka na maheka, maskini hata hana mahali pa 10 by 10 kuishi. Hii ni nini?
Suluhu la kudumu liko katika NLC, National Land Commission. Hii kesi iko na National Land Commission, National Land Commission na Sparkle na County Government wako na ufahamu mwafaka kuhusiana na swala la Msambweni, na ni swala ambalo lingeweza kutatulika.
Wamesisitiza kwamba kipande hicho cha ardhi cha ekari 54 kilikabidhiwa kwao na mababu zao. Kwa upande wake, mjenzi huyo wa kibinafsi amesema kuwa alinunua kipande hicho cha ardhi akinuia kujenga na ameshinda kesi kadhaa mahakamani. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameshtumu kisa hicho akitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa ubomoaji huo unaoendelea. Odinga alisema kuwa Wakenya wanakabiliwa na hali ngumu kwa sasa na hivyo kupoteza makazi hakufai kuongezwa kwenye changamoto zao. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.